Na kutaka kupima utapima tu full blood picture au utaangalia CD4, unaweza ukaangalia lakini sijawahi kuona mtu anaangalia CD4 wakati hana maambukizi ya virusi, kwa maana hana magonjwa yanayoanza kutenza nguvu yake, hana. Kwa hiyo huwa naandika makala tofauti tofauti. Dhamira ya makala hizo ni kuzidi kumwelimisha mtu ajue ubora na faida ya dawa ya 4A9. Mimi naamini watakubali tu, kwa sababu watu naongea nao kwenye kila kona, watu naongea nao, ninakutana nao, wanakiri wazi wamechoka kutumia dawa fulani, wamechoka. Na mbaya zaidi, wamechoka kula dawa kila siku. Kwa hiyo pigania afya yako ili uweze kufikia katika dhamira unayokusudia. Dhamira unayokusudia ni kuepuka kula dawa katika maisha yako yote, lakini vile vile kuendelea kuufanya mwili wako ubaki salama zaidi katika safari yako ya maisha. Hilo ni jambo zuri sana ambalo linaleta tija, na kila kukicha tunaona namba inaongezeka. Watu wanaomtafuta T.R.Msigwa ni wengi zaidi kutokana na huduma anayoitoa na tija inayopatikana baada ya watu wengi kupata nafuu kutokana na kupata dawa ya 4A9 na ushauri ambao anaotoa T.R.Msigwa. Nimalize mazungumzo yangu machache haya kwa kuwasihi kuchukua tahadhari, kutumia dawa kwa uadilifu na kwa umakini mkubwa ili tuweze kuondokana na dhiki tulokuwa nayo au na matatizo tulokuwa nayo, ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Lengo tunalokusudia ni kutoka kwenye kula dawa kila siku, kutoka kwenye madhara yanayotokana na dawa hizo na kufikia sehemu nzuri zaidi na kuishi bila hofu na maisha mengine kuendelea. Kuna itikadi mbili. Kuna watu wanasema virus hawatibiki pasipo kuonesha research yoyote hiyo, na kuna watu kama mimi ambao research yangu inaonesha virus wanatibika kwa sababu virus kila kukicha wanapungua na hatimaye inasoma zero, na wakati mwingine ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive unakuwa haupo. Ushauri wangu kwa watu walioathirika wanaokula vidonge au wanaokula dawa T.R.Msigwa, ni vizuri sana wakapata maelezo mazuri ya kipimo.